Pale ndani. Jamani, si uachane pia na Jebaki, maanake kila siku matusi yako ni yale yale, ni yale yale kumtukana mtoto wa Jebaki, sijui kichwa kilipasuka, sijui anafirwa mkundu na babake, sijui anafanya nini na babake, matusi yako ni yale yale. Yaani Pesh ukiingia live wakati unaanza kutukana Jebaki, huwa nimeshaandika kabisa, najua hata sema hivi, namba 2 atasema hivi, namba 3 atasema hivi. Matusi ni yale yale. Yaani hiyo inamaanisha Jebaki ni choo. Hauna mahali kwingine pa kwenda kunyia mavi yako. Kila anapokanyaga kanyagio lake lazima umfuate nyuma kama vile kipindupindu. Ah, mwanamke naye usiutulie. Mwanamke naye usiutulie. Maanake kila siku mtaje Jebaki pena. Kila siku mtaje Jebaki ameolewa na pena. Basi huyo bibi wa pena nakwambia anakukosesha usingizi jamani dadangu. Huyo bibi wa pena huyo anakukosesha usingizi. Maanake kila mara anapokwenda, uko nyuma nyuma, yani kama vile kikapu, yani kama vile mama baba mtoto wake mgongoni. Kila mara anapokimbia uko nyuma yake. Huchoki kumfuata mama. Hey, Jebaki ameenda kwa mali safi, lazima niende kwa mali safi. Jebaki ameenda kwa sijui kwa nani, lazima umfuate. Jebaki ameenda kwa nani, lazima umfuate. Hey, mama wewe. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu mtandao ni mdogo sana na ni mkubwa sana. Binadamu atakuja kuchanja wale wale binadamu waliokuvuruga wewe kama mavi ya mbuzi. Saa hii wanaanza kunusanusa hivyo kwa kukudanganya.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kila mahali yule kiparangoto kichwa cha mboro mahali anaenda, yani uko nyuma yake. Yani unasema nenda mbele, mimi niko nyuma yako. Pia wewe wasikia raha kutoka na watoto wako kila siku, Pesh nikuulize. Manake naona huo mchezo wa kandanda siku hizi unaupenda. Naona huo mchezo wa kandanda siku hizi dadangu unaupenda. Siku hizi umeamua kama na watoto kutukana basi watukane, hujali. Siku hizi nakuona hujali. Na yani unaonesha kabisa yani wewe bila Jebaki yani wewe huwezi kuishi. Yani umetuonesha bila Jebaki wewe huwezi kuishi kabisa. Ulikuja ukatuonesha message za Jebaki hapa akakwambia without you I am nothing. That your message inamaanisha it is you. Yani wewe Pesh without Jebaki you are nothing. Maanake kila mali Jebaki anaenda lazima upeleke masikio yako pale ndani. Kila mali Jebaki anaenda lazima ukimbize yale masikio yako pale ndani. Jamani, si uachane pia na Jebaki, maanake kila siku matusi yako ni yale yale. Ni yale yale kumtukana mtoto wa Jebaki, sijui kichwa kilipasuka, sijui anafirwa mkundu na babake, sijui anafanya nini na babake, matusi yako ni yale yale. Yani Pesh ukiingia live wakati unaanza kutukana Jebaki, huwa nimeshaandika kabisa, najua hata sema hivi, namba 2 atasema hivi, namba 3 atasema hivi. Matusi ni yale yale. Yaani hiyo inamaanisha Jebaki ni choo. Hauna mahali kwingine pa kwenda kunyia mavi yako. Kila anapokanyaga kanyagio lake lazima umfuate nyuma kama vile kipindupindu. Ah, mwanamke naye usiutulie. Mwanamke naye usiutulie. Maanake kila siku mtaje Jebaki pena. Kila siku mtaje Jebaki ameolewa na pena. Basi huyo bibi wa pena nakwambia anakukosesha usingizi jamani dadangu. Huyo bibi wa pena huyo anakukosesha usingizi. Maanake kila mara anapokwenda, uko nyuma nyuma, yani kama vile kikapu, yani kama vile mama baba mtoto wake mgongoni. Kila mara anapokimbia uko nyuma yake. Huchoki kumfuata mama. Hey, Jebaki ameenda kwa mali safi, lazima niende kwa mali safi. Jebaki ameenda kwa sijui kwa nani, lazima umfuate. Jebaki ameenda kwa nani, lazima umfuate. Hey, mama wewe. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu mtandao ni mdogo sana na ni mkubwa sana. Binadamu atakuja kuchanja wale wale binadamu waliokuvuruga wewe kama mavi ya mbuzi. Saa hii wanaanza kunusanusa hivyo kwa kukudanganya. Wakakuweka akili yako mkononi, sasa hii wakiongea umekaa umenyamaza. Sasa hii unajifanya kwa saidi yao, umesahau wao ndo walikuchukulia mtoto wako, umemzaa hajamaliza hata dakika 10 wakamweka kwenye jeneza. Kweli watu hawapendi watoto wao. Sibakishi mtu, lazima niwaambie nyote ukweli. Lazima niwaambie nyote ukweli. Content yenu wakati ilivyoisha, wewe Pesh content yako ilivyoisha. Content yako ilikuwa ni Nyako. Jebaki content yake ilikuwa ni Nyako.
Content yako ilivyoisha, sasa content yenu sasa iliyobaki na kutokana na watoto na wazazi. Hiyo ndo content yenu pekee yake imebakia. Alafu Pesh katuonesha wewe content yako wewe ni mahali kwenye Jebaki anaenda lazima na upeleke kanyagio lako. Lazima Jebaki anayekwenda kukunya lazima uende ukanuse mavi yake. Lazima Jebaki anakwenda kutapika lazima upite na matapishi yake. Yaani unatuonyesha kabisa huwezi kuishi bila yule mwanamke. Si ndo hapo nasema yes, Jebaki alipokea coins kweli kweli. Jebaki yuko na wafuasi wake. Mimi nilikuwa nataka wale wafuasi wa Pesh wamuoneshe Pesh pale kwa ile live ya Mali Safi, wamgift kama vile Jebaki alikuwa anagiftiwa na wale wafuasi wake. Maana wale wafuasi wa Jebaki wanajua kukati mahali pamoja asubuhi mpaka jioni, hawajui kuamka hata kwenda kwa matako. Hata wanashindoga wale wanawake huwa wanashika na mikojo kweli? Wale wanawake hivyo wanakunyaga kweli? Maanake wakiketi wameketi, basi wakiambiwa hawaamki ndo hawaamki kweli. Basi wameketi pale mpaka mikundu nakwambia imekuwa nafunza. Mikundu imekuwa nafunza. Yaani mimi nilikuwa nataka wale wafuasi wa Pesh wale wakanatoa sijui mpenzi chochote wale ndio nilikuwa nataka kuja hapo wakugifti, lakini wapi? Shida wafuasi wako wewe naye Pesh ni maskini. Tuambie ni ukweli, shida wale wafuasi wako Pesh ni maskini, hawana kakitu. Ni mikundu wazi na kukimbizana kwenye live za watu kuambia watu niweke moderator hapo. Niweke moderator. Maana yake huyu anaitwa nani huyo mpenzi shot. Yaani kila mahali si chokora ametoka wapi, Mungu ametoka wapi, ametoka anataka kwako moderator na kila mtu. Hawa kuna mpenzi chote mbona hawakuja kukugift jamani? Maana yake Jebaki pale alitoka na karibia 30,000. Alitoka na 30,000 coins na wao katoka pale na 3,000 coins. Sasa pale ndo nikajua kweli hapa katika hawa watu wawili huyu Jebaki yuko na wafuasi wengi na yuko na wafuasi wazito wazito. Sasa wewe Pesh wafuasi wako wote ni masikini. Wafuasi wako hawana kakitu, yani wafuasi wako wamekaukiwa. Unajua kukaukiwa? Jamani wafuasi wako jamani, sasa siku moja jamani nakwambia Pesh jamani nakupeleke hata saluni. Kawigi kale kale hakatoki kichwani. Huyo Jebaki unamuita bibi ya Pena, lakini amejiaccept kama bibi ya Pena kiparangoto. Amejiaccept bwanake hana hela kumpeleka saluni. Tumeshaelewa na tumekubali. Lakini wewe mwenye ambaye bwanako ni tajiri hata kukubalisha kawigi jamani. Mpe tano. Wewe bibi ya tajiri, bwanako kukuafodia hata kawigi kengine jamani kapya. Kawigi ni kale kale kamepiga doggy style. Kawigi ni kale kale bibi ya tajiri. Maanake wewe ndo bibi ya tajiri. Yaani katika watu wote hapa wewe ndo bibi ya tajiri, bibi ya tajiri. Tumekubali wewe bibi ya tajiri. Bwanako anajua kuafford kanunua nyumba. Tunajua. Lakini sasa shida ni moja. Hata kama bwanako ni tajiri, Wenye hela ununua nyumba mpya na wenye ambao hawana hela huenda kununua zile nyumba za wale mababu wa zamani waliofariki kitambo. Tena kule kwenye ambapo hakuna hata jirani. Huko ndo matajiri wanaishiji. Tulisikia Mwambingu naye alikuja akatuambia mwa hivi ni matajiri wanaishiji kwenye milima. Jamani hawa mabibi wa matajiri watatupatia shida. Na huku tunasikia wengine jamani mama zao wanapanda pikipiki, wanapigwa na fumbi wakienda hospitali na pikipiki na wanajiita wao ni matajiri. Hey! Ama kutuonesha room za mbuzi. Huo ndo utajiri. Tajiri ni yule mwenye ambaye ameketi na miguu hivi. Tajiri ni yule mwenye ambaye aliingia Ulaya. Ameko maisha mazuri na mzungu. Si kwenda kununua nyumba mahali milango mingine imeoza. Kwingine kamera kigeuka inageushwa mbio mbio, tusione milango yenye imeoza. Si kwenye mahali kwenye ambapo hakuna garage, tunaweka garage magari nje kama kuna Jebaki. Lakini nakwambia kuna siku Jebaki wewe na wewe. Jebaki. Sasa Jebaki wewe mwanzo narudi kwako wewe. Wewe ngoja nimalize na Pesh alafu nikuje kwako. Lakini niwaulize jamani, tusemeni tu kweli. Hivi mabibi wa wazungu wanakaa kama Pesh? Bibi wa wazungu ni hawa, watu kama sisi. Hebu angalia mikono, Watu kama sisi. Hili wigi tumelivaa, tukiliachilia linafika mpaka huku. That one nimelifunika hivi ndio mwenye uso. Mabibi wa wazungu wanavaa smart hivi. Hebu angalia ngozi. Hebu angalia ngozi. Mabibi za wazungu, angalia ngozi. Angalia ngozi. Sisi ndio mabibi wa wazungu. Alafu tumeolewa na watoto wadogo. Tumeolewa na watoto wadogo 43 years old. Jamani.
Jamani, mimi nakwambia ningekaa eti nimeolewa na ule mzungu wa Pesh, ningemfanya maskini. Ningemfanya maskini. Yaani kutokea nimemjua Pesh hata ile kwa afford kwenda saluni. Alikuwa akisongwa na yule kaka dadake yule uga wake Dennis. Sasa yule uga alipoachana na uga, yule mama akaacha kusongaga Pesh. Pesh hajawahi songwa hata siku moja. Hajawahi enda saluni hata siku moja. Wigi ni hile hile yuko na yenyewe na anamuita Jebaki bibi ya pena. Mimi afadhali niseme Jebaki ni bibi ya pena, lakini anajielewa. Anajua kweli bwanake hana pesa za kumpeleka mpaka yeye saluni. Maana yuko na mambo mengi sana, yuko na maagizo mengi sana katika ile nyumba. Plus na kile kitu cha Jebaki, yule bwana angekufa. Umeona? Sasa Jebaki alimwambia mume wake, wewe tulia. Wewe tulia, tufanye hivi. Mimi nitakuwa tu kiparangoto. Yaani niache tu niko na kiparangoto. Si kichwa changu jamani, hichi Mungu alinipa. Niache na kiparangoto changu. Mambo mengine nikupunguzie. Kuliko hapo unakuja kila siku unafungua live kujiita wewe bibi ya bosi, wewe bibi ya bosi, wewe bibi ya bosi, na huku wigi ni ile ile kutokea Facebook tunakujua wigi ni ile ile. Wigi ni ile ile ya kichori. Wigi ni ile ile mgongo wa punda. Wigi ni ile ile mkia wa mbwa. Jamani. Usimtukane mtu maskini na mwenyewe ujiangalie. Maana Pesh wewe hata mavazi yako mtu akikuangalia hawezi jua wewe bibi wa mzungu na umemzalia watoto watatu. Yaani mimi nimzalie mzungu watoto watatu na nimeparara na wazimu. Mimi nimzalie mzungu alafu niparare hivyo? Ai wewe. Siwezi kuwa mjinga kiasi hicho bwana. Mimi bwana nilikuwa nataka mzungu at least maisha yangu yabadilike kwa mazuri. Sikutaka mzungu alafu kila saa nimepanwa kuma mimba, kuma mimba, kupanwa kuma mimba alafu unacho umeparara. Unacho umeparara. Yaani mtu anavaa kama yuko Ukambani na anaishi nchi za wazungu. Ai, Anita. Boom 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 boom. Anita ongeza glasi. Kila mkono na kazi yake. Umoja wa bangi, umoja wa chang'aa. Pesh. Hivyo wewe mimi nakusikia ukimtukanaga Jebaki sana. Hata kama Jebaki yuko na mabaya yake jamani, lakini pia yeye ni binadamu. Sasa turudi kiubinadamu sasa. Turudi pale kiubinadamu, alafu turudi yani bila yani kuweka chuki. Yani tukae mahali pamoja bila kuweka chuki. Yule Jebaki na Pesh tumweke mahali pamoja. Ni nani anavaga smart? Jebaki yuko na watoto ngapi? Wanne, watatu. Wawili wale wawili wa Kiafrika. Alafu na yule mmoja kizungu. Umeona? Yuko na watoto ngapi? Watatu. Pesh na yeye yuko na watoto ngapi? Watatu. Sawa sawa? Na wote wameishi Ujerumani. Jebaki hata kama anaweka filter, kusema kweli haki ya mama yangu. Filter inamkubali, inamlainisha ngozi. Tuambie nini tu ukweli. Hata ile picha Mwakio juzi alianika akasema eti Jebaki alikuwa amesahau kuweka filter. Ni uongo. Mimi Jebaki kifungua live nilikuwa pale. Jebaki aliingia live na filter yake. Jebaki aliingia live na filter yake. Tuambie nini ukweli? Jebaki na Pesh wakaweka filter. Ni nani mwenye ambaye filter inamshika inamweka ngozi na kwa laini? Hebu angalia magoti, nito magoti haya hebu angalieni haya yanaitwaje mabega. Hebu angalieni mabega yangu yanavyowaka waka. Sasa yule Jebaki filter inamkubali, filter inampenda, filter yani filter inamheshimu. Alafu rudi pale kwa Pesh. Pesh yake filter ndiye anakaa mkamba kabisa. Yaani tena filter inacheza hapo kwa mdomo na pua. Kwingine kote filter imemkataa. Aende akatafute picha, avae, ageuze zile picha zenye ambazo kama daktari amevaa nguo za udaktari sijui nini, akuje akae hapo aweke picha basi hapo anajiona iko smart. Yaani hapo anajiona iko beautiful. Nikasema mama yangu wewe, Mtume Muhammad Yesu alala. Huyu mtu kumtukana Jebaki chokora kweli? Hata kama Jebaki yuko na uchokora wake, lakini sawa tunakubali. Jebaki pia naye yuko na uchokora wake, lakini Pesh uchokora umezidi. Uchokora wa Pesh umezidi. Tuambianeni ukweli. Pale kwa Pesh, Pesh uchokora wako umezidi mama.
Wewe hata naonaga huwa uvage hata nanio. Uvage hata chupi. Yaani hata time ya kwenda kuvaa chupi huna. Yaani akiamka asubuhi amekimbilia Jaybaki. Tena hakuna shule anasoma. Hakuna shule yote anasoma. Kutokea Peshi ametuambia anasoma kabla hana mimba. Alikuwa anatuambia anasoma. Akashika mimba mwaka mzima, akazaa mtoto. Sasa hivi mtoto yuko anaelekea miaka 2. Bado anasoma. Kwani hayo masomo umalizi miaka 5 unasoma? Pesh Musau. Jaybaki ndo alikuwa mndani wako tena mzuri sana. Alikuwa mndani wako tena mkaribu wako vizuri sana. Akaja akatuambia unachezaga na sura alafu mida ikifika unakuja kutudanganya tumetoka kazini. Tunajua mama hauna kazi. Mimi nilikuja nikakwambia kama kwa ulikuwa unafanya kazi wamtukana Jaybaki kila siku aende akatafute kazi afanye kazi. Wewe Pesh unataka kumwabisha huyu Jaybaki kuwa hafanyi kazi? Mletee Jaybaki payslip yako. Muoneshe Jaybaki payslip yako. Jaybaki haone payslip yako. Yaani mwezi na tarehe. Tena sio payslip moja peke yake. Payslip kwanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Yaani unafungua payslip hivi. Hivi. Hivyo nataka muoneshe Jaybaki hivyo. Tuambie nani ukweli? Hata kama Jaybaki yuko na mapungufu yake. Wote wawili ni machokora lakini Pesh uchokora wake umezidi. Alafu mkae mkijua Jaybaki yeye anaishi town. Unajua kidogo ukiishi town, pia ushamba nao unakupunguka punguka kidogo. Yaani ule ushamba unapungua pungua. Sasa kuna ule ushamba wa Pesh. Atoke Kenya mashambani, akuje tena kuishi mashambani, hata neighbor hana. Neighbor mwenye iko na yeye yule mwenye ambaye yuko na punda na kuku. Huyo ndo neighbor peke yake. Only that. Na wale wa Turukia, wa Turkish. Yaani maneiba wake ni Maturkish. Wale Maturukia. Na yule Mjerumani mwenye ambaye akimuona huyo Mjerumani Pesh akimuona anatoka nduki. Yaani anatoka nduki, huyo Mjerumani ni racist, yani tena yule racist, yani akiona Waafrika, yani amekuwa mkundu kila mahali. Pesh anakimbia na mtoto wake anasema, "Hey, huyu Mjerumani huwa ni mbaya. Yaani huwa ananyangalaga vibaya." Huyo Mjerumani akimuonaga anatamani hata kumpiga makofi. Sawa sawa. Yaani ndio maana nakwambia afadhali Jaybaki kidogo anaishi town, At least kidogo ule ushamba ushamba pole pole tu utamuondoka. Lakini sasa Pesh yule dada yetu yuko kule mashambani kabisa, hata gari hakuna inapita. Gari akisikia mlio wa gari ni wale wa Maturkishi pale basi only. Only. Pale kwa wale Maturkish. Ndio atasikia mlio wa gari. Hautasikia hata makelele ya watoto, sijui watoto wanacheza cheza huko nje. Hakitoka eti ameenda kutembeza watu, ni forest, anapita ndani ndani ya miti. Hakuna, barabara zote ni za mchanga. Kwani sisi tunamuonaga Pesh? Mwambieni Pesh atoke aende yani atoke hapo kwa nyumba yake, atoke nje, atembee tembee hapo nje, kila mahali ni mchanga. Yaani sasa ndio unamsikia akitukana watu wenye ambao wanaishi Kenya eti watu wako kwenye vumbi. Yeye mwenyewe ndiye anaishi tena kwa lile vumbi leusi. Lile vumbi lenye ambalo hata ukifua nguo haling'ari. Lile vumbi lenye ambalo hata ukifua nguo haling'ari. Huko ndo mahali Pesh anaishi. Wewe nyege inakusumbua, nyege inasumbua kama vile ilisumbua mamako akambaka babako alafu akakuzaa wewe mtoto mwenye haramu na akakuzaa na mavi kwenye vidole. Sawa sawa. Na nyinyi moderator sitaki wajinga hapa. Mkiona mtu analeta ujinga tafadhali unachangamka. Unachangamka. Ndo nakwambia hivyo Pesh. Haina haja tu unakuja live kila siku, Ukitukana Jaybaki ukimchamba na maisha yake. Sababu wewe maisha gani Pesh uko nayo? Wewe Pesh, wewe ni maisha gani uko nayo? Yaani tuanze kuulizana tu au maswali. Wewe ni maisha gani uko nayo? Kama ni Jaybaki ulimcheka ukamwambia hawezi kuendesha gari. Sasa hii anaendesha gari lakini na wewe Jaybaki ulikuja ukanionyesha mimi Dacia. Dacia yenyewe hata nikikuuliza imetengenezwa wapi hujui. Nikikuuliza hii Dacia original ni from where you don't know. Ulikuja kunionyesha mimi Dacia Jaybaki. Dacia gari yenye ambayo hata mimi nikianza kudrive bwanangu hawezi nunulia hiyo gari cause I know that machine. Nilifikiria utakuja kuniringia mimi na German machine. German machine yani mnyama Kijerumani. Kumbe unakuja kuniringia mimi na mnyama wa kutoka Romania. Alafu Gari yenyewe hata ukienda kwa Google imeandikwa inaitwa nini? Economic car. Eh? Unakuja kuniringia mimi na economic car. Eh? Dacia Sandero, sijui Sandora, sijui Sandora nimeisahau. Dacia ya gari ya 1.5 million. 1.5 million. Dacia ya 1.5 million Jebaki. Yaani mimi unanichukuliaje wewe Jebaki wewe? Eh? Jebaki mimi unanichukuliaje? Unakuja kunionyesha mimi Dacia ya 1.5 million. Eh? Unaitoa dukani ikiwa mpya. Eh? 1.5 wewe Jebaki. Eh? Gari ya kutoka Romania. Sijui ni Romania. Eh? Economic car. Ukipata dukani unaipata na 20 euro. Na 20,000. Ile ya kwako ile ndogo ni nani, ni 12,000. Eh? 12,000 euro. Ile ndogo. Sasa kuna ile mpya ndio ujue mimi najua hizo gari vizuri. Kuna ile mpya yenye ambayo ndio imetoka sahihi 2024, huu mwaka 2024. Dacia Sandero, hiyo sio Sandero, hiyo ni Dacia. Hata maandishi yake ni tofauti kabisa, huwezi jua kama ni Dacia. Hiyo inauzwa 25,000. Yenye ambayo ndio imetoka mwaka jana. Ndio ujue najua hizo magari vizuri. Eh? So wewe Jebaki pia wewe uchokoro chokoro yako usiniletee kabisa. Uchokora, yani hiyo tabia ya kiuchokora uchokora huo. Eh? Usiniletee kabisa. Mimi kwenye mahali unaendesha gari una share parking na wapangaji wenzako, hiyo uchokora mimi usiniletee. Mimi nikidrive nitakuwa naingiza gari kwa nanio. Ui! Filter imeenda jamani. Jamani simtapu tapu the screen. Tapuru tapuru the screen. I am looking beautiful also without a filter. I am beautiful without a filter. Where is the filter? Where is the filter? Is the Chambarini people here with no filter? Me I am putting a filter. Hey, this one. How I am looking now? Hey. Hey. No filter, why? I'm tapu tapu the screen mpaka natolewa. I'm tapu tapu the screen mpaka natolewa. Why is the filter is going? Filter is left. And the miss is putting again. Eh? Uko sawa kabisa bila filter. Kweli niko sawa bila filter. Kwa hivyo bila filter niko sawa. Kwa hivyo TikTok ikitoa filter mimi niko sawa, si ndio eh? Unajua kuna watu wakitoa filter kwa hii TikTok kama kuna Jebaki hawezi ingia live. Ama mjui? Unajua kuna watu kama kina Jebaki wakitoa filter kwa hizi TikTok hawezi kuja live. Ama mjui? Watakuwa wanakuja live bila video. Watakuwa wanakuja live bila video. Haya, nani mwingine? Nani mwingine tena nafaa kumuongelea jamani? Nani mwingine? Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kuna huyu anaitwa nani? Huyu anajiita Chemu. Hebu nitapeni the screen. Naomba mnitapitapie the screen. Yes, tap tap the screen isijiangushe. Si mnajua nimeniangusha? Si mnajua nimeniangusha. Kwa hivyo mnitapie the screen. Nitapieni the screen. Si mnaona ilikuwa imeniangusha. Kwa hivyo nitapieni. Na mtaka Chemi, Chemu, sijui ni Chemu, sijui ni Chemu. Yule kule kwa kina Mwakio kule. Huyo ndio nilikuwa namtaka. Hapa ndani sina ukoo na mtu. Sina ukoo na mtu na sitaki kuwa na ukoo na mtu. Kwa hivyo nitapieni the screen. Tafadhali, excuse me. Okay. Tapuru tapuru. Tapuru tapuru nisianguke. Tapuru tapuru nisianguke. Tafadhali. Yaani mtaputapu nisianguke maana ilikuwa nimeanguka. Nikajikuta hapo nimetoa meno nje kama ngiri. Sema najua kusugua meno vizuri. Meno yangu si ya yellow. Kwa hivyo mtaputapu the screen. Sawa sawa. Mtaputapu. Nilikuwa namtaka na huyo aitwa nani, Chemu. Sijui ni Chemu ama yejitaji ni Chemu.
Na nataka huu ujumbe umfikie. Nilikuwa nataka huu ujumbe umfikie, maanake ninakusikia jamani. Huku ndani nakwambia watoto wamezidi kuwa wengi. Huku ndani watoto wamezidi kuwa wengi. Mimi nikimsikia Chemu akijiita yeye mtoto. Tena anajiita mtoto mdogo, mtoto mbichi, mtoto kimalikia. Sio kwa weusi huo mama kaa buibui. Sio kwa weusi mama huo kama hili nguo nililolivaa hapo Tanzania naenda matangani. Manake humu ndani ukishajua kutoa kichwa. Network yangu. Huku ndani kila mtu anajirudisha miaka nyuma. Ukiwaambia walete vitambulisho vyao hapo, hawalete vitambulisho, waweke vitambulisho hivi. Hawawezi. Mtu mwenye ambaye hajiamini akikuja live lazima akikuwa ana filter ama ana makeup hawezi onyesha sura yake ya udogo wake. Mimi nilipokuwa na miaka 23 nilikuwa sijui filter ni nini, nilikuwa sijui Facebook ni nini, nilikuwa sijui social media ni nini. Nilipokuwa na 23 years. 23 years. Kama wewe uko na miaka 23. Sasa mimi hiyo miaka 20 yako na tatu, mimi sitaki kujua kama wewe uko na miaka 23 ama uko na miaka 20 ama uko na miaka 10. Wewe ulipanuka kuma ukazaa mtoto. Tena si mtoto, watoto wawili. Uko na watoto wawili, kila mtoto na babake inaposemekana. My network, eh? Kwani pombe imeweza kunishika my network. Kwa hivyo wewe wakati siku ya wamama duniani uko ndani, ujinga kujiita mtoto uache. Siku ya wamama duniani, msichana wa miaka 23 hana mdomo. Hajui hayo matusa nayo tukana hayajui, bado akili zake ni ndogo. Wewe ni mama mwenye ambaye umepanuka mara ngapi? Mara tatu. Ukatoa vichwa vingapi? Viwili, mikono minne, miguu minne, masikio manne, pua mbili, macho manne. Sawa sawa. Kwa hiyo kuma yako hiyo. Kwa hivyo siku ya Valentine Day, yani sio siku ya wamama, ni siku ya wasichana. Yani wasichana, yani wale wenye ambao hawajazaa, hata kama yuko na miaka 30 na hajazaa, yeye bado ni msichana. Wewe siku ya wamama uko na sisi. Tena mimi bado, mimi nimezaa mtoto mmoja, yani bado kuma yangu fresh, yani haijapanuka sana, ilipanuka tu na mtoto mmoja peke yake. Bado kuma yangu bikra. Yani haikupanuka sana. Yani bado bikra. Yani bado kuma yangu haijakomaa, yani haijajua experience ya kuzaa watoto wawili. Iko na experience ya mtoto mmoja peke yake. Sawa sawa. Wewe kuma yako iko na experience ya watoto ngapi? Wawili. Kwa hivyo wewe kujiita wewe mtoto mdogo unajikoseshea heshima. Kujiita wewe una miaka 23 unajikoseshea heshima. Na kusikia ukisema mimi mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo, mtoto mdogo ni yule mwenye ambaye hana watoto. Sasa wewe ukijiita mtoto na watoto wako jiteje? Wewe ukijiita mtoto na wale watoto wadogo wajiteje? Wewe chemi, sijui ni chemi, sijui ni chemi, sijui ni chemchemu. Wale watoto wadogo, wale watoto wako wao wajitaje na wao wajite wa mama ama wajite wa baba? Wewe kama mtu mzima, wewe mtu mzima bwana. Ulikuwa kidanga ukapata mzungu akakupatia mimba akakuleta Ulaya. Mzungu wa kwanza akakuacha. Ukapata mzungu wa pili akakutia mimba akakuacha. Wanabaki tu kilelea watoto wao, wanaona tu weekend peke yake. Wewe ndio umebaki hapo, wewe ni mlelezi. Lakini kwa grupu ya watoto wadogo, yani wewe hauko. Yani grupu ya watoto wadogo ni wakina nani? Wale wanajiita wakina nani? Yani wakina Kawira. Ile ndo grupu ya watoto wadogo. Wewe sio grupu ya watoto wadogo. Wewe ni grupu ya wamama. Tena mamake. Mama wa watoto wake wawili. Mama wa watoto wake wangapi? Wawili. Kwa hivyo tabia ya kusema yeye mtoto mdogo koma. Maana yake sijui ukijiita wewe mtoto mdogo sijui watoto wako tutawaitaje. Ukijiita wewe mtoto. Mtoto mwenye ambaye amepanuka kuma mara mbili. Mtoto mwenye ambaye amepanuka kuma kadhaa ka push 2 times. Yaani mbona nyinyi wanawake mbona huwa hamna aibu? Yaani ule utoto pia mnakataa uwaondoke. Kujiita watoto, yaani ule utoto mnakataa uondoke. Yaani unakataa uondoke. Kujita nakwambia, yani wewe Chemu na sisi. Tofauti tu, yani wewe umezaa watoto wawili, mimi nimezaa mtoto mmoja. Alafu tofauti ni size ya kuma. Unajua kuma ikizaa watoto wawili huwa imepanuka sana.
Si kama mtoto kuma ya mtu mwenye amezaa mtoto mmoja. Kwa hivyo wewe uko kwenye grupu ya wamama. Wewe uko kwenye kikundi cha wamama. Wewe uko kwenye kikundi cha watu waliozaa. Watu wenye ambao hawajazaa tunaweka kule kando. Siku ya Valentine Day wanafanyiwa Valentine Day. Siku ya mama wewe kaa na sisi. Tufanyie watoto wakuje na maua. Wamepewa kule shuleni, wanatuletea, wanatuambia auguri mama. Auguri oggi giorno di la mama, festa di la mama. Umesikia? Sasa wewe ni chama cha wazee. Hii mambo ya kujiita sijui, oh mimi mtoto mdogo, oh mimi mtoto mdogo, mimi mtoto, au kujiita wewe mtoto mdogo na sisi wengine tujiteje? Tujite wanyanya ama tujite wazee? Hebu tuangalie hivi, tunakaa wazee jamani? Tunakaa wazee ukituangalia tunajikubali sisi ni wamama. Na usitukane wengine ukawaambia ni wazee, wenzako waliokuwa hiyo miaka 20 hawafikisha hata miaka 25. Wakifikisha miaka 25 wanakufa na watoto. Kwa hivyo badala ya uombe Mungu akufikishe kule mahali kwa hao wazee wamefika na wewe pia ufike, wewe unawatukana. Unajua Mungu anakuangalia eh? Mungu anakuangalia naona unawatukana wale wakubwa wako. Mungu anaweza kukatia pumzi anytime. Akakwambia wewe unatukana hao wakubwa wako, haya basi njoo. Maana yake naona ukizeeka ni kama laana. Yaani wewe wenzako ukizeeka unaona kama vile laana. Nimekusikia ukisema ulizaa mtoto wa kwanza ukiwa na miaka 13. Kwani ulijua mboro mapema kiasi gani? Kama mimi nilianza kuona period nikiwa na 13 years. Haya wewe ulianza kutombwa saa ngapi? Ulianza kuona period mwaka gani na ukaanza kutombwa saa ngapi na ukaanza kuzaa? Haya mtoto wa pili ulimzaa na mwaka gani? Wamama mkubali miaka yenu. Nyinyi wamama, manake wewe ni mama. Wewe ni mama tena mama aliyekomaa. Yaani yale maneno unatoka kwa mdomo wako hata si ya mtu mwenye ambaye yuko na miaka 23. Mimi nilipokuwa na miaka 25, miaka 23 hata kutukana mtu kwa mamako nilikuwa siwezi. Kumtukana mtu kwa manyanyako nilikuwa siwezi. Mimi nilianza matusi nilikuwa nimeshaanza kukomaa ukubwani. Sawa sawa. Tunaambiana ukweli. Tunaambiana na ukweli. Watu wajikubali. Watu wajikubali kama umezeeka umezeeka. Kama umezeeka wewe ni mzee uko na watoto watatu, wewe ni mama umepanuka kuma. Kuma yako kwa hiyo. Ha. Kuma iko ha. Ilisha katika breki. Yaani anytime mikojo ikikuja ya kisawa sawa, hauna breki za kubana mikojo. Kwa hivyo yani jikubali. Jikubali. Kuna watu pia miaka 18 wakikona wewe wanakuta wewe mzee. Sawa sawa. Lakini usije ukatuambia sisi leo tusijue, oh mimi mtoto mdogo, oh mimi mtoto mdogo. Hiyo miaka umeishindia basi. Asubuhi, mchana, jioni, ah mimi mtoto mdogo. Ah mimi mtoto mdogo. Ah mimi mtoto mdogo. Ah mimi mtoto mdogo. Hiyo inamaanisha tayari uko na miaka 26, 27. Mtu akushindia miaka, yani kama vile mtu anashinda akisema mimi naenda kazini kama vile Pesh na aende kazini. Yaani unatuonyesha kabisa ni ujinga wako mali huko. Umeshindia pale mimi mtoto mdogo. Sasa mtoto anazaa watoto kweli? Mtoto anazaa watoto? Maana yake mkisema mnataka tuwasikie. Ndio nauliza hivi mtoto huzaga watoto? Watu wazima ndo wanazaa. Ukimwona mtu ameshazaa matiti yamemlala, jua huyo ni mama. Huyo ni mama. Hata zile mboro zenye ambazo unakula hata sisi hata mimi Anita siwezi kukula. Sasa utasemaje wewe ni mtoto? Wewe kama ni mzee kubali wewe ni mzee. Umeshazeeka. Una watoto wawili na mboro za Kiafrika unazitandika kweli kweli. Wengine hapa mnalala na mboro kubwa kubwa hata kushinda wazazi wenu waliowazaa. Jamani. Wengine hapo mnalala na mboro kubwa kubwa hata za kushinda mama zenu. Imagine mtu kama umezeeka umezeeka. Umeshazeeka umezeeka, kubali miaka yako bwana. Mbona mnakataa miaka yenu ama mnaona mkikuja na filter hapa mnatuja kuja kudanganya sisi miaka? Umeshazaa wewe ni kigrupu cha wamama. Kwa hivyo wewe ni mamas. Wewe ni mamas. Sawa sawa. Mimi mtoto mdogo, mimi mtoto mdogo, mtoto mdogo ni yao masikio maybe. Zimeshika kwani Anita? Umeweza uchokozi.
Nimemtukana, sinamwambia ukweli. Mimi mwanzo kuna siku alinitukana, kakanitukana, kakaniingilia ugomvi, kakanitusi. Na ile sauti yake. Mimi nakwambia. Mimi mtoto mdogo. Mimi mtoto mdogo nakwambia. Mimi nakwambia mimi nikikumulia wewe. Yaani natapambana na wewe kabisa. Mimi nakwambia unijui. Wewe unijui. Sije nikakunya mimi kwa suruali. Yaani ukiigiza hiyo sauti unaweza kunyia suruali walai. Unaweza sikia mpwa. Leo ni siku nimesema leo nitawaambia nyote ukweli. Leo nitawaambia nyote ukweli. Atakayenibishia mlango kwa wazi, nitakufungulia tu, kwa mimi huwa nachelewa jamani. Mimi sichelewi. Atakayenibishia mimi mlango namfungulia. Mimi kwangu kukaribishaga wageni. Mimi huwa sikatagi wageni, huwa nawakaribishaga. Wajua kuna watu wao wanapenda kudiscuss wengine, lakini wao wakiongea kidogo tu hivi, macho yamewatoka kama vile ambao mdungo vidole vya mekundu, macho yamwaning'inia hivi utafikiri ni mifuko ya bangi. Mimi nimeongea. Kama Jebaki nimempiga ukuli wake. Jebaki wewe na wewe. Ngoja basi niwaambie siri. Jebaki alikuja akatuambia, hata wewe bwanake amenunua gari mpya, oh sijui nini, oh sijui nini. Bwana mwenyewe akiwa ameshamaliza kuuza mikate anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani Jebaki ndo anaiba kale kagari, anaenda kuchukua mtoto shuleni. Hati mimi nimenunuliwa gari, tena alikuwa ananionyesha gari. Hati mimi nimenunuliwa gari Anita, angalia nimenunuliwa gari. Bwanako angekuwa yuko na hela angenunua nyumba. Mnaishi kwa kwenye kona. Kila siku umeketi the same place. Kwenye kona moja. Alafu unaniambia umenunua gari. Alafu gari yenyewe ukiangalia ni Dacia. Dacia Sandero sijui Sandaro. Dacia yenye ambayo ni economic car. Economic car. Ai. Anita ongeza glasi. Na unajua kesho nafaa kurauka niende kazini. Na nimekaa hapa na nyinyi. Lakini nimepiga moja tu. Na kamoja siku hizi mimi si mlevi sana. Kitambo nilikuwa nakunywa pombe sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliacha pombe. Siku hizi nakunywa tu bia moja. Siku ya Jumamosi ndio nakunywa pombe kama ngapi? Bia tatu zile kubwa. Si unajua zile aina kina zangu zile kubwa. Sawa sawa. Ongeza paps. Paps ndio nini? Paps ndio nini? Lakini you guys, mimi nimeshawaambia chenye nilikuwa nataka kuambia. Mimi mtu akienda akinifungula live, mimi ni yule don't care. Mimi ni yule yani don't care. Mimi ni Sankamanta. Sawa, kwa hivyo mimi mtu akienda kunifungula live sijui aende kunidiscuss huko. Mimi magoma moto. Mimi magoma moto. Mimi wasiogopaji. Wewe ukanifungula live mimi nitakuwa niko busy kazini na chapa kazi. Sawa sawa. Pengine nipate huko umewekwa mahali ndo nitakuja nikufungulie live, lakini kama nitakuwa sijaona mahali kokote, hata sina hamu na wewe. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi yani wewe Peshi, Jebaki, sijui nani, sijui nani, mimi ukweli nimwambia. Lakini kama kweli kurudi tena kile ya kiukweli, kama kweli Bosskhan kupasha, kweli Bosskhan kapewa na yule doni. Yaani kapewa tena kachanjwa na kijembe kilichojaa kutu. Yaani pale mahali alipo imejaa infection kila mahali, yaani mpaka tundu la mkundu liko na infection. Huyo aitwa nani huyo Bosskhan? Bosskhan alivyochambwa na yule doni. Tena kachambwa kachanjwa na kijembe cha kutu. Yaani mali alipo sahi mpaka kwenye shimo la makende, ile shimo la mboro lile la kukojolea ile yuko na infection. Kaenda kafungua live yake kule, badala aenda akamchambe doni, aenda kumchamba Jebaki. Lakini saa zingine na nyinyi wanaume jamani, si wa mbievu jamani kidogo, hata kama wanaume jamani. Unajua mwanamume ni mwanamume. Mwanaume hafai kuwa na mdomo mwingi, ulimi mwepesi kama ulimi wa kike. Mwanaume hafai kuwa na ulimi mwepesi. Mwanaume siku zote anafaa kuwa na ulimi mzito.
Ulimi mzito, ulimi wa kubembeleza watoto wa kike. We baby vipi bwana? Lakini sasa yote mwanaume amefungua mdomo, kuma mamako, mkundu babako, makenda mamako, kuma la mamako, mavuza nyanyako. He, jamani. Ndio maana huwa niliwaambia mimi siwezi kudate hao wanaume weusi. Kwa sababu gani? Wako na tabia za kike sana. Unaenda kudate mwanamume au unaenda kudate mwanamke mwenzako? Hivi ukikutana na BOSSKHAN utakuwa unadate na mwanamume au utakuwa unadate na mwanamke mwenzako? Niwaulizeni tu hilo swali. Yaani pale Doni kamchana, yani Doni kamkaanga, yani kamkanga, yani kama vile yokanga mkunde. Kamnyoosha, tena kamnyosha kwa utaratibu, alafu na kifua. Wewe mwambia Doni eti uko na matiti. Kila mtu yuko na matiti, hata mbwa yuko na matiti. Si pia yuko na matiti, yuko na matiti. Sasa wanaume kwa wote wembamba. Unaona mtu kama yule Doni amebeba mboro fupi nono inaingia mpaka inararua kuma. Lakini BOSSKHAN na ule wembamba wake, kamboro ni kembamba hata kakiingia usikii utamu. Ukikohoa kanatoka nje, ndio maana huwa anashindaga mika karoti. Ndio watu waone ni mboro. Ai, si mwambiwe kweli. Mwanamume mwenye ambaye ako na kifua, ni yule mwenye ambaye atukana watoto na wazazi. Anakucha, yani anakupiga mikasi, yani hapo kwa hapo, yani anakuchuna mpaka anahakikisha ana yangu nilikuwa nimehang. Anahakikisha anakung'oa mpaka yale mavuzi ya mkundu yale ya kurarua chupi. Maana yake wanaume wengi huwa chupi zao zinararukaga katikati ya shimo la mavi. Sasa wale ndio wanaitwa wachambaji. Mtu anakunyosha mwenyewe bila kutukana wazazi. Yaani anakuunda hivi, anakukatakata hivi, alikuwa anakuchanja chanja hivi kama vile yukatakata sukuma. Doni wewe si mzuri. Wewe Doni wewe si mzuri kabisa. Wewe si mzuri. Mimi siwezi chambwa na mwanamume hivyo. Mimi mwanamume akinichamba hivyo, Hata siwezi msogelea. Lakini mwanamume anachambwa na mwanamume mwenzake, kuma na mamako, katombe mamako kwenye kaburi, kamfanye sijui nini mamako, sijui nini mamake. Jamani. Mimi mtu akinichamba mlango wazi. Mimi mtu akinichamba mlango uko wazi. Yaani mimi mlango wangu muda wote uko wazi. Wauliza watu wa Facebook. Sijai kulaza damu. Mimi nilaze damu mimi. Mimi damu yangu inachemka, siwezi kubali damu yangu lale. Yaani ukinigongea na kufungulia. Yaani hakuna ile kusema mwache mpuze tu. Mwache mpuze, mwache. Mwache. Mimi hakuna cha kuacha. Yaani ukikamua mavuzi na kamua mavuzi ya mkundu. Tunatoka draw draw. Hata mimi jamani, mimi huwa natukanaga watoto na wazazi. Mimi ukinitukana yani ukiniambia tu ile kumamangu peke yake, yani ile kumamako. Yaani nakusunzia ukoo wako mzima. Hapo ndo utaniambia uliona wapi kuma la mamangu. Yaani nakusunzia ukoo wako mzima, nyanyako mza mamako, nyanyako mza babako, babu yako mza mamako, babu yako mza babako, ng'ombe za kwenu, mbuzi za kwenu, yani kila kifaranga cha kwenu. Kwa hivyo hapa pia mimi si mchache. Hii mambo ya kusema sijui watu wanatukana na watoto na wazazi. Mimi ni yule ukinitukana kumala mamangu unapambana na la mamako. Yaani nitakuwa na nini ya mimi hapo kwa ajili kumala mamako, yani mpaka kieleweke. Nikitoka hapo nimetoka na mavi kila mahali. Nikitoka hapo nanuka mimi kama vile gari la mavi. Mimi niliwaambia mimi si yule mtu wa kusema eti mpuuze, mwache tu ule mnawe, mwache. Mimi heshima lazima idumu. Ukiona eti wao wanataka kuniweza mimi, mimi nitakuonesha pia mimi nakuweza. Kwa hivyo tunawezana. Hapa hakuna cha kuniweza, hapa tutawezana sote. Ukinipiga hedi na kupiga yangu mawili. Ukimpiga ngumi moja na kupiga tano. Yani nalo nalo. Kwa zimeshika jamani. Bangi, chang'aa za kosa kupanda, zimeanza kushika. Zimeanza kushika you guys. Zimeanza kushika. Na. Na sijavaa sidiria. Hey, sijavaa sidiria.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.